Wanadamu tu wanyonge sana, twakutumaini wewe Bwana, kamwe haupungui wako wema, Mkombozi wetu, rafiki mwema, Mkombozi wetu, rafiki mwema, Mkombozi wetu, rafiki mwema.
Fungu la 7 la Yoshua sura ya kwanza anasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa kiasi gani sana kila uendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe hodari na ushujaa mwingi. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria kiasi gani yote, usipunguze. Haleluya. Na hiki ndicho ambacho tunakwenda kukiangalia dakika chache zijazo. Siku moja, nimesemaje? Hebu mwangalie jirani yako, ananiangalia au ameni switch off? Akini switch off, ambie pastor acha kuweka hiyo story, tutaisikiza kesho. Naam? Kama asikilizi, mtikise kidogo ili asikilize, maana hata hivyo mchungaji anaongea kidogo tu, tunakwenda kwa mapumziko. Siku moja tangazo lilitolewa kanisani. Lilitolewa wapi? Kanisani. Ya kwamba Jumamosi ijayo. Mbona watu wanaongea? Ya kwamba Jumamosi ijayo kutakuwepo na wali baada ya mahubiri. Unajua nyinyi watoto wa siku hizi hamjui tangazo hilo sana. Sisi watoto wa zamani tunalijua. Maana wali ulikuwa unaliwa mara mbili tu kwa mwaka, Pasaka na Christmas. Hapo katikati tangazo ni zuri sana, kuna wali. Kwa hiyo watoto wakaambiwa mwalike marafiki zenu waje, maana baada tu ya ibada kuna wali. Katoto kamoja kakaondoka, kawa anacheza mpira na mwenzie, akamnongoneza, anko, anko, sikiliza, Jumamosi ijayo kanisani kwetu baada ya ibada, malizia, kuna wali. Kijamaa kikasema ndakuja, ndakuja, ndakuja. Kweli siku hiyo kajamaa kakaja na rafiki yake, wakaja kanisani. Kabla ya wali wa wali haujaliwa, wali wa Yesu ukapakuliwa, wa neno la Mungu. Haka kajamaa kakafurahi, kakasema kuanzia leo mimi msabato. Kakatoka kanapiga kifua, mimi kuanzia leo. Wali ukaletwa kakala tu, lakini kalifurahia sana mafundisho, maelekezo, nyimbo. Kakasema na Jumamosi ijayo nitakuja. Kamerudi nyumbani, kuta babake amekaa mezani, Ana miwani mikubwa, ina lensi kama chemli. Hamwijui chemli nyinyi, ndo tatizo lenu. Mtamuuliza Sir Joshua, atawaambia chemli ni nini. Mzee amekaa anaangalia kwa hapa chini. Unatoka wapi? Sema, baba, kwa taarifa yako natokea kanisani, na kanisani kuna mambo mazuri, na kwa taarifa yako baba, mimi ni Msabato. Mzee akasema, takutandika nikumalize. Akasema, unimalize unibakize, habari ndiyo hiyo. Niishie hapo au? Mzee akasema, nisisumbuane na haka katoto, Jumamosi ijayo katakuwa kamesahau. Jumamosi inayofuata asubuhi kameshavalia vizuri, kaenda sebleni, baba yake yuko pale. Akamwambia, baba, mimi ndio time hiyo. Time ya nini? Si nilikwambia mimi ni Msabato, ninawahi shule ya Sabato. We mtoto, hamna kupita, upiti hapa. Katoto kametulia, kakasema, napita hapo hapo. Ukiwa na moyo wa ushujaa, haleluya, hubabaiki na anayekutisha kwa kweli halisi uliokutana nayo. Katoto kakamuuliza baba, kwa hiyo nipite au? Hamna kupita hapa. Kale katoto kakamtisha baba kama kanapita kulia. Baba akaziba wapi? Kakapita kushoto mbio kanisani. Baba nyuma mbio. Akataka kamata pale, kakakimbia, kakaingia mlangoni, kakaja kukaa kwa waimbaji. Baba akakaa kule nyuma na kiboko chake. Mkuu wa shule ya Sabato akauliza, nani amekuja na mgeni? Mkuu wa shule ya Sabato hakuuliza umekujaje na mgeni wako, kwamba mmekimbizana njia nzima. Waliokuja na nani? Na mgeni. Kale katoto kakanyosha mkono. Yuko wapi? Mzee akasondwa kidole, akadondosha fimbo chini, kankara. Akapita mbele kuchukua zawadi ya kitabu. Kale katoto kalipewa zawadi ya kitabu kidogo kinaitwa Sabato ya Kweli, lakini baba akapewa kitabu kizuri kinaitwa Vita Kuu. Wakaenda, katoto kakakaa, baba akakaa, mahubiri yakafanyika, wito ukatolewa, baba naye katembea kujitoa. Aliyekuwa anatusimulia hiyo story alikuwa mzee wa kanisa aliyeongolewa na mtoto wake. Haleluya. Biblia ikisema nimekuambia uwe shujaa tu na moyo wa nini? Wa ushujaa. Be strong and courageous. Inamaanisha wengine wakitishwa kidogo tu wanaacha. Sasa jioni ya leo tunaulizwa kuwa hodari na ushuhuda mwingi, kuangalia na kutenda sheria ya Mungu. Haleluya. Na anasema usiende kulia wala nini wala kushoto, upate kufanikiwa kila unapokwenda. Kumbe ukishika sheria ya Mungu na kusikiza kwa makini sheria yake, kama vile Musa alivyompatia nani? Mungu alivyompatia Musa zamani, na sasa Musa anamkabidhi Yoshua. Wote wakaambiwa kuangalia sheria ya Mungu. Swali, sheria ya Mungu ni nini basi? Anasema sheria ya Mungu ni kanuni kuu za maelekezo ya Mungu yaliyoorodheshwa katika amri 10, nazo zinadhihirishwa katika maisha ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Wakristo wote wanaishi kulingana na kanuni hii ya Mungu aliyoiweka. Namba 2, zinaonyesha upendo, haleluya, mapenzi na makusudio ya Mungu juu ya mwenendo wa uhusiano wa wanadamu. Kwa hivyo sheria ya Mungu inawahusu wanadamu wote duniani. Usio kasema ni mimi au ni yule tu. Wanadamu wote wanahusika na sheria ya Mungu. Na anasema sheria hizi ndizo msingi wa agano la Mungu kwa watu wake, lakini pia ni kipimo cha hukumu. Ha? Kumbe tutaokolewa kwa neema sawa, lakini tutahukumiwa kwa sheria ya Mungu, maana kipimo ni sheria. Uliishi hivi sawa, hukuishi vile, mbingu zinakuhukumu, maana hukutembea sawa sawa na kweli ya Mungu. Sheria hizi ni huduma na nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutusaidia sisi kufahamu dhambi. Maana bila kuwepo kwa sheria huwezi ukajua hii ni dhambi. Utajuaje kuua ni dhambi kama haijatajwa kwamba kuua ni dhambi? Kwa hivyo sheria inafanya umuhimu wa sisi kukombolewa kwenda kwa Yesu Kristo. Unajua mahali ulipopungua, na kwa namna hiyo unakwenda miguuni pa Yesu na kupokea neema yake na kusafishwa. Kwa hiyo wokovu ni kwa neema na si kwa matendo, lakini matendo ya utunzaji wa sheria ni tunda la utii kwa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anahitaji kufahamu kwamba yeye ni mtii kupitia kwa matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoishi ukifuata sheria, si kwa nguvu zako, ni kwa sababu kuna Roho wa Mungu atendaye kazi ndani yako. Haleluya. Ni ushahidi wa upendo wa Mungu na kuwajali wanadamu wenzetu. Maana amri 4 za kwanza zinaagiza ya kwamba wanadamu tutakuwa na mahusiano kati yetu sisi na Mungu. Kwa hivyo inatupa upright relationship, our relationship with God. Amri 4 za kwanza. Amri 6 za mwisho zinathibitisha uhusiano, horizontal relationship. Ni mahusiano kati ya mtu na mtu, na kwa namna hiyo tunakuwa kwenye barabara sahihi ya mahusiano yetu na Mungu huku tukiwasiliana na wanadamu. Sheria ya Mungu ni muhimu, na Mungu alionyesha ni muhimu kwa sababu aliiandika kwenye mbao 2 za mawe. Aha. Je, ubao wa jiwe, ubao wa mninga utaliwa na mchwa, kweli ama uongo? Lakini kama zingeliandikwa kwenye chuma, kutu nayo ipo, ingalitafuna na kuisha. Lakini jiwe, mvua ije, jua lije, jiwe litabakia kuwa jiwe. Sheria ya Mungu iliandikwa, amri 10 za Mungu ziliandikwa kwenye mbao 2 za mawe, na aliyeandika ni Mungu mwenyewe kwa kidole chake. Haleluya! Unapocheza na amri 10 za Mungu, unacheza na Mungu mwenyewe. Ningewapendekezea basi kwa uhuru wote kuchagua kutii sauti ya Mungu kama inavyoelekezwa hapa. Nitarudia tena, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache, haleluya, kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Haleluya. Mimi ni wa kwanza. Yesu nisaidie. Niwapende watu naoishi nao, lakini nikupende Mungu wa milele. Kwa nini msisimame tunapokwenda kuomba?
Mchungaji sasa anakwenda kuomba kwa ajili yetu. Haleluya. Anakwenda kuomba kwa ajili ya marafiki waliochagua. Wapo katika mkutano huu waliochagua kubatizwa, na mchungaji ameniambia hata kama ni mmoja, hata kama ni mngapi, ni mmoja, wachungaji watashuka kumbatiza kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa nataka nitambue kama yupo katika mkutano huu. Kama upo na unatamani kubatizwa siku ya Jumamosi, nyosha mkono wako, mchungaji aombe kwa ajili yako. Nyosha mkono tu. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako juu. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako. Asante, Mungu akubariki. Nyosha mkono wako. Mungu akubariki sana. Wewe unakwenda kuombewa jioni ya leo. Kwa nini usitembee ukasogea hapa mbele? Tembea tu, njoo. Msindikize mwenzenu anapokuja. Mpisheni apite. Msindikize anapokuja. Msindikize tu anapokuja. Wachungaji wapo hapa kushika mkono. Tembea tu, njoo. Njoo hata kama ni peke yako. Tembea tu, njoo. Tembea tu, njoo. Hii ni saa ya kudhihirisha mwito wako kwa Yesu Kristo. Na wewe uko miongoni mwa watu watakaobatizwa. Tembea tu, njoo. Mchungaji yuko hapa mbele kushika mkono na kisha kukuombea. Tembea tu, njoo. Tembea tu, njoo. Usiangalie kulia wala usiangalie kushoto. Wewe ni wa Yesu Kristo. Tembea tu, njoo. Tembea tu, njoo. Tembea tu, njoo. Msindikizeni mwenzenu. Msindikizeni mwenzenu aje. Msindikize tu, tembea naye mpaka hapa mbele. Asibakie peke yake. Msindikizeni tu aje. Okay. Mungu akubariki sana. Ushindi utapatikana. Hata kesho asubuhi tutatoa fursa hii na kukuombea. Usiku wa leo fanya maamuzi na jitoe kwa Yesu Kristo kuanza upya maisha yako pamoja naye.
Naona kundi kubwa wakiwa na mavazi meupe sana, wameokolewa na Mungu, wameshinda ya dunia. Mikononi mwao matawi ya mitende, vinywani wimbo wa washindi. Hakuna doa la dhambi lililopatikana kwao. Naona kundi kubwa wakiwa na mavazi meupe sana, wameokolewa na Mungu, wameshinda ya dunia. Mikononi mwao matawi ya mitende, vinywani wimbo wa washindi. Hakuna doa la dhambi lililopatikana kwao. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa. Mbinguni wakatazama wakashangaa, mwalimu, mwalimu akiongoza njia. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa. Mbinguni wakatazama wakashangaa, mwalimu, mwalimu akiongoza njia. Nasikia sauti ya watakatifu wamwimbia Bwana mbele ya kiti cha enzi, kweli wanaimba wimbo mpya. Hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule wa washindi, bali walionunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Nasikia sauti ya watakatifu wamwimbia Bwana mbele ya kiti cha enzi, kweli wanaimba wimbo mpya. Hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule wa washindi, bali walionunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, Taji zao zitang'aa mbinguni, wakatazama wakashangaa, mwalimu, mwalimu akiongoza njia. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa. Mbinguni wakatazama wakashangaa, mwalimu, mwalimu akiongoza njia. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa. Mbinguni wakatazama wakashangaa, mwalimu, mwalimu akiongoza njia. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa. Mbinguni wakatazama wakashangaa.